Mjue Mama Teresa wa Kalkuta, mtawa aliyejulikana kimataifa kutokana na upendo na huduma imejitolewa kwa watu maskini huko mjini Kalkuta. Mama Teresa wa Kalkuta jina lake halisi aliitwa Agnes Gonxha Bojaxhiu, aliyezaliwa huko Skopje, mji mkuu wa Makedonia, mnamo tarehe 26 Agasti mwaka 1910. Alisikia wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu angali mdogo sana. Hivyo aliacha familia yake mnamo mwaka 1928 na kujiunga na shirika la watawa la Sisters of Loreto lililokuwepo huko Ireland. Na Mama Teresa wa Kalkuta akiwa na umri wa miaka 19 alikwenda India na kule akawa mwalimu katika shule ya Mtakatifu Teresa. Na mnamo tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1931 alifunga nadhiri zake za kitawa na ndipo alipochagua kutumia jina la Teresa. Lakini kutokana na kuwepo na mtawa mwingine aliyekuwa na jina la Teresa, yeye aliamua kuandika na kutumia jina la Teresa lenye silabi za Kihispania. Katika kuishi kwake kule India aliguswa sana na hali ya mafukara nje ya shule, akajisikia wito wa kuwasaidia na kuishi pamoja nao. Na mnamo mwaka 1948 Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alianza rasmi utume wa kuwasaidia maskini, kwani aliguswa sana na hali duni ya watu wa maeneo ya pale nje ya shule aliyokuwa anafanya kazi. Hivyo alisikia wito wa kuwasaidia na kuwatunza. Alikuwa ni mtawa aliyejulikana kimataifa kutokana na upendo na huduma za kimajitoleo kwa watu maskini huko mjini Kalkuta. Mama Teresa wa Kalkuta mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka 1950 Vatikana na wakuu wa shirika lake walimpa kibali cha kuanzisha shirika la Missionaries of Charity. Kwa Kiswahili ni shirika la masisters wa misionari wa upendo. Alitoka katika jumuiya ya Loreto na kuanzisha makazi duni katika mtaa na vibanda vya kule Kalkuta. Alianzisha shule, lakini baada ya muda alitambua umuhimu wa kuzingatia zaidi ya hali ya watu waliokuwa wagonjwa na hatimaye kufa katika mitaa. Shirika hilo mwanzoni lilikuwa na wamisionari 12 tu. Kazi zao zilikuwa ni kuwakusanya watu mahututi, wagonjwa wa ukimwi, yatima, walemavu na wengineo waliokuwa wamelala barabarani katika mtaa wa mabanda ya Kalkuta huko India na kuwapeleka katika nyumba yao, na huko waliwapatia chakula, dawa na misaada mingine. Shirika hilo lilikuwa kwa haraka sana hadi leo inasemekana kuna masista 4,500 kwa jumla katika matawi mengine kote ulimwenguni. Masista hao waliendeleza huduma yao kwa watoto yatima, wagonjwa wa ukimwi, wenye ukoma, walemavu, walevi, wenye vichaa na kila aina ya matatizo maishani. Na mnamo mwaka 1979 Mama Teresa wa Kalkuta alipewa tuzo ya Nobel ya amani kutokana na kazi yake ya majitoleo kwa wenzake. Mama Teresa wa Kalkuta, raia wa Albania, alifariki dunia siku ya Ijumaa tarehe 5 Septemba mwaka 1997 na ilipofika tarehe 19 Oktoba mwaka 2003 alitangaza.